Muungano wa Tanzania akiwa ameongozana na makamu wa rais Mheshimiwa Salum Mwalimu pamoja na katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John John Mnyika wanaingia kwenye viwanja hivi. Hebu Tabora nisikie kelele na mapokezi makubwa. Haya,
Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda, 2020 wapeleke, mbeba maono wakimbize. Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda, 2020 wapeleke.
haya, Tabora mikono juu namna hii. Haya, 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 weka mikono juu namna hii, mpungeni rais wetu Mheshimiwa Salum Mwalimu, makamu wa rais.
Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda, 2020 wapeleke, mbeba maono wakimbize,
Haya, Mheshimiwa Rais Tundu Lissu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
wapeleke, wapeleke kikamanda, 2020 wapeleke, wakimbize.
Naam. Haya,
Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza, chama kimekuamini kupeperusha bendera, hata wakuchafue Lissu hauna doa. Lissu kwa kweli hauna kashfa, Lissu baba unaweza, wewe ni rais wetu, kumzuia Lissu.
Tabora, punga mikono namna hii. Watu wote kwenye uwanja punga mikono namna hii, mpungeni rais wetu. Haya, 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 haya. Kelele Rais Mheshimiwa Salum Mwalimu. Sasa Tabora safi, uwanja wa Chipukizi, hebu nisikie kelele kubwa. People. Sasa nataka nimlete kwenye jukwaa kuu katibu mkuu wa chama chetu Mheshimiwa John John Mnyika anapokuja kupanda jukwani, hebu ninaomba watu wa Tabora tumpokee katibu mkuu kwa kelele. Tabora peoples.
Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda, 2020 wapeleke, mbeba maono wakimbize.
Na mgombea ubunge wa Tabora mjini Mheshimiwa Hawa Bananga, hebu piga kelele kwa Hawa Mheshimiwa Bananga.
Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda, 2020 wapeleke.
Haya, sasa niwaombe wale ambao magari hapo katikati, tafadhali hebu tuyasogeze hizo bajaji ambazo zimewekwa hapo katikati, ninaomba tuzisogeze ili ziruhusu watu waweze kusimama. Ninaona jua la Tabora ni zuri kabisa na watu wamejibanza maeneo maeneo. Sasa tutakapoanza na kumleta Mheshimiwa Rais wetu mtarajiwa, watu wote tutajivuta ili azungumze na watu anaowaona. Tabora safi! Tabora safi! Jana nasikia wale wa chama kile walikuwa wanaletwa na mabasi. Rais wetu mtarajiwa bila kuletwa na mtu. Tena nasikia wale walikuja hizi, sisi tumekuja kumsikiliza rais. Leo sasa rais ndio anaongea. Jana walikuwa wanaongea nani?
Shusha makamu wa rais mtarajiwa, basi Tabora naomba wanawake msininyime vigelegele, wanaume msininyime miruzi, alafu wanaume vijana, basi ninaomba mnaweka ngumi juu na kupiga kelele. Sasa ninapomleta makamu wa rais mtarajiwa Mheshimiwa Salum Mwalimu anapokuja kwenye jukwaa kuu, hebu Tabora nisikie kelele.
Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda, 2020 wapeleke, mbeba maono wakimbize.
Haya, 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 haya. Makamu wa rais.
Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda, 2020 wapeleke, mbeba maono wakimbize. Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza.
Naam. Sasa ninakwenda kumleta rais wetu mtarajiwa. Rais wetu mtarajiwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano mtarajiwa, Amiri Jeshi Mkuu mtarajiwa, mfariji mkuu ambaye atawafariji wa Tanzania waliochoka na kuugua na kuumia. Ninamleta kwenu sasa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, rais wetu mtarajiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, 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 haya.
Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda, 2020 wapeleke, mbeba maono wakimbize. Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda, 2020 wapeleke.
Anashuka mke wa Mheshimiwa Rais Mama Alisha, Mama Alisha Tundu Lissu. Hebu nisikie vigelegele. Naam. Amepanda jukwani, anawapungia mikono mke wa Mheshimiwa Rais Mama Alisha. Sasa Tabora safi. Katika mikoa yote tuliyoenda, mkoa ambao naona wamama wamechangamka ni mkoa wa Tabora. Yaani wamama wa Tabora mmechangamka, sijapata kuona. Basi kwa furaha hiyo hiyo, kwa furaha hiyo hiyo, ninaomba nimlete kwenu watu wa Tabora kwenye viwanja vya Chipukizi. Rais wetu mtarajiwa ni yeye Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Haya, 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 haya.
Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda, 2020 wapeleke, mbeba maono wakimbize. Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda, 2020 wapeleke, mbeba maono wakimbize. Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Chama kimekuamini kupeperusha bendera.
Namuona Mheshimiwa Rais anawapungia watu. Rais. Naona Mheshimiwa Rais anawapungia mkono watu, na kipenzi cha watu, kipenzi cha watu. Naona vijana wanamshangilia, naona kina mama wanamshangilia. Tabora ni nani? Tabora ni nani? Nisikie tena sauti kubwa, Tabora ni nani? Mheshimiwa Rais, watu wamesema ni wewe na wewe ndiwe rais wa awamu ya 6. Mheshimiwa Rais anapanda jukwani, anapokelewa na makamu wa rais. Naam. Tabora people, tukiwa tumesimama Ninaomba wote tutafanya mambo matatu na baada ya hapo tutaendelea na itifaki yetu. Naomba wote tujiandae kuimba wimbo wa taifa. Wote tuweke mikono yetu kifuani kwa utulivu na kwa heshima kabisa tunapokwenda kuimba wimbo wa taifa. Tatu, halafu tutaanza. 1, 2, 3. Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. Naam, tukiwa tumesimama nimwalike sasa Sheikh Rajab Katimba aweze kuja na kutuongoza kwa dua. Karibu sana Sheikh Rajab Katimba, tukiwa katika hali ya utulivu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shalom. Tunamsifu Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa kutuwezesha kuweza kufika katika viwanja hivi kwa ajili ya kutimiza haki yetu ya kikatiba, na vile vile peke yake yeye ndio mwenye sifa zote njema, ndio anayepaswa kuabudiwa, ndiyo so everything, chochote unachokiona kinatoka kwake, na yeye Mwenyezi Mungu alilitaka ndiyo huwa. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, yeye lolote akilitaka litokee na linatokea. Na hili ndiyo sasa hivi linatokea, la kuhakikisha kwamba baada ya takribani miaka 60 ya mchanganyiko wa mawazo na watu kutokuelewa wanakwenda wapi, tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu amthibitishe kijana huyu, na sisi tuhakikishe kwamba tunatekeleza wajibu wetu ili kuweza kujikwamua na matatizo na haki isiyotendeka, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema.